Mapenzi yanaweza kukufanya ukafanya vitu vingine tofauti kabisa na vile ambavyo kutegemea kuvifanya kwenye maisha yako. Na kwa asilimia kubwa watu wengi wameingia kwenye mahusiano na kujikuta sehemu ambayo wao hawakupenda, na wengine pia wameingia kwenye mahusiano na wamejikuta wapo sehemu ambayo walipenda na mioyo yao imetulia kabisa. Hivyo mapenzi hayana historia ya kuwa yote yanafanana. Utakapopenda wewe, mwenzako anaweza kaa hapapendi, na atakapopenda mwingine, basi mwingine pia napo hapo hapapendi. Sasa story ambayo mimi nimekutana nayo kutokea huko DRC, iwe naongelea Congo bwana, kuna mkaka mmoja au kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Luinzo. Bwana Luinzo huyu yeye ameweza kufanya kitu cha tofauti, kwani ameweza kuoa wanawake watatu. Sasa sio kwamba kaoa tu wanawake watatu, lakini hao wanawake wote ni mapacha, yani wamezaliwa mapacha watatu, na yeye kaamua kuwaoa hao mapacha watatu. Kuongelewa sana kwenye mitandao tofauti tofauti duniani, inakuwaje huyu mwanaume aweze kuoa wanawake watatu? Na kikubwa zaidi ni kwamba wote hawa ni mapacha ambao wako watatu. Sasa watu wakajaribu kuwauliza hao wanawake, je, wanajisikiaje kuolewa na mwanaume mmoja? Wenyewe wako watatu na wote ni mapacha, na kwa nini kila mmoja asiolewe na mwanaume anayemtaka yeye? Kwa nini mmeamua wote muolewe na mwanaume mmoja? Lakini wadada hao au mapacha hao waliweza kujibu ya kuwa sisi hatupendi tugawanyike, hatupendi kila mtu aende kivyake vyake, na tunaamini endapo kila mwenzetu hapa ataolewa na mwanaume wake, basi sisi itakuwa ndio mwisho wetu wa kuwa pamoja au kuwa karibu. Lakini ukiachana hivyo, pia wazazi wa mwanaume huyo hawakuhudhuria, yani hawakuwepo katika siku hiyo ya harusi, yani walisusia. Nadhani kutokana na kitendo cha huyu kijana kuweza kuoa mapacha watatu, labda wao waliona kitamaduni zao na kimisingi yao labda si sawa, lakini kijana huyo akusita na akaendelea na shughuli yake hiyo ya kufunga harusi au kufunga ndoa na mapacha watatu. Lakini ukiangalia katika picha hizi zinaonyesha kabisa mapacha hawa wameridhika, lakini pia mkaka huyu yuko na furaha kuweza kupata mapacha hawa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wao wamekubali na wako tayari kabisa kuingia kwenye ndoa hiyo. Na ukiangalia hapo kuna pete na vitu vingine, ina maana tayari washaingia kwenye ndoa. Bwana, hii imekaaje? Share na mimi kwenye comment niambie, je, kwa hapa Tanzania ikitokea itakuwaje? Sasa hao ndio dada zako au huyo ndio kaka yako, utapenda kumshauri nini katika siku yake hiyo ya ndoa? Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, comment pamoja na kulike. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.